Miaka 4 ya kuboresha maisha ya watu. Endelea kufuatilia.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Tumeamua, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujua mafanikio ambayo yamefikiwa na serikali katika kipindi hiki cha miaka 4 tangu uongozi wa Rais John Pombe Magufuli katika awamu hii ya 5. Na leo tunaye waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Selemani Jafo, anaelezea mafanikio ambayo yamefanyika katika ofisi yake. Kumbuka mtazamaji, ofisi hii ni ofisi ambayo inatekeleza mambo mbalimbali ikiwemo elimu, ikiwemo afya, kuwashughulikia watu wenye mahitaji maalum, kwa mfano wanawake na vijana, kutoa mikopo bila riba. Lakini nisiwe mwongeaji sana, tumsikilize waziri mwenyewe mwenye dhamana katika mafanikio hayo. Karibu.
Nchi yetu toka tunapata uhuru mpaka mwaka 2015 tulikuwa na vituo vya afya 115 pekee vyenye uwezo wa kufanya huduma ya upasuaji. Katika kipindi hichi cha karibuni sasa, ndani ya programu ya miezi 18 tumeamua kuhakikisha kwamba tunapeleka nguvu kubwa katika ujenzi wa miundombinu. Katika suala zima la vituo vya afya tumekamilisha ujenzi wa vituo vya afya 352 kwa kipindi hichi cha miezi 18. Lakini hata hivyo kwa mwaka huu tutaenda kujenga vituo vya afya vingine 52. Kwa hiyo ndani ya mpango wa miaka miwili tutakuwa tumekamilisha vituo vya afya 404 ambayo haijawahi kutokea ukilinganisha vituo vya afya 115 tulivyovijenga tokea tunapata uhuru mpaka 2015. Lakini hata hivyo tukumbuke kwamba nchi yetu toka tunapata uhuru mpaka mwaka 2015 tulikuwa na hospitali za wilaya 77 peke yake. Mheshimiwa Rais katika bajeti ya mwaka jana alitusaidia kwamba kutenga shilingi bilioni 100.5. Tumeamua kujenga hospitali mpya za wilaya 67. Lakini hata hivyo tukaongeza hospitali zingine mbili, ile hospitali ya Tunduma na hospitali ya Uhuru. Kwa hiyo katika kipindi cha mwaka mmoja tunajenga hospitali 69 mpya. Lakini hata hivyo katika bajeti ya mwaka huu wa fedha 2019-2020 tunajenga hospitali 27 zingine mpya. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili tutakuwa tumejenga hospitali 96 mpya ukilinganisha na hospitali 77 zilizojengwa toka uhuru mpaka mwaka 2015. Kwa hiyo hii ni swala zima la uwekezaji mkubwa. Katika eneo hilo tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 385.6 kwa ajili ya kuhakikisha miundombinu hii na upatikanaji wa vifaa vinapatikana. Kwa hiyo ukiangalia sekta ya afya hapa kuna kazi kubwa imefanyika. Na si hivyo peke yake, hata huduma ya kupata watu wenye taaluma kuhakikisha wanaenda kutoa huduma hii ya afya. Kipindi hichi tumeweza kuajiri watumishi takriban 8900 karibu na 17. Hawa tumepeleka katika mamlaka serikali za mitaa, katika zahanati zetu, katika vituo vyetu vya afya, hali kadhalika hospitali za wilaya kwa lengo kubwa la kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo kazi kubwa sana ukijumulisha swala zima la hii miundombinu na fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais amezielekeza katika ununuzi wa madawa zaidi ya shilingi bilioni 270 kutoka bilioni 30 iliyokuwa mwaka 2015. Hii unaona kwamba jinsi gani juhudi kubwa Mheshimiwa Rais, sisi kama TAMISEMI ambao tunahakikisha sekta ya afya katika upande huu wetu unafanya kazi kubwa, na dadangu Ummy Mwalimu akiwa anasimamia sera na utoaji wa huduma ya afya katika hospitali za rufaa za mikoa na hospitali za kanda na taifa, unaona kwamba kwa pamoja na hasa Mheshimiwa Rais anavyotuwezesha tunahakikisha tunafanya kazi kuleta mapinduzi makubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni sekta ya Lakini kuna jambo lingine ambalo TAMISEMI tunashughulikia ni swala zima la miundombinu ya barabara. Katika jambo hili TAMISEMI tumeamua kufanya mapinduzi makubwa ambayo hayajawahi kutokea katika nchi yetu hii. Awamu ya kwanza ni kwamba tumeweka programu zetu katika maeneo mbalimbali. Tunawafikia watu vijijini kupitia wakala wetu wa barabara wa vijijini na mijini kupitia TARURA. Huku tunahakikisha kwamba tunaondoa vikwazo katika baadhi ya maeneo, kujenga madaraja na kubadilisha barabara zingine. Tufahamu kwamba mtandao wetu wa barabara sasa hivi una takriban kilomita 140,000. Hii TARURA inaposimamia. Kwa hiyo huku tunafanya juhudi kubwa kuhakikisha angalau tunafikia wananchi kwa lengo kubwa mazao yao yaweze kusafiri kutoka mashambani kufika katika barabara kuu kwa lengo kufika katika masokoni. Hii ni eneo moja. Lakini eneo lingine ni kubadilisha miji yetu yote ya Tanzania. Jambo la kwanza kupitia mradi wetu wa miji mikakati ambao tumetenga maeneo 8. Tumetenga yale majiji 5 plus maeneo mengine 3. Majiji hayo maana yake ni kina maana jiji la Mwanza, jiji la Arusha, jiji la Tanga, jiji la Dodoma na jiji la Mbeya. Na hizo manispaa zingine zilizobakia ni manispaa ya Ujiji Mikindani, manispaa ya Ilemela, hali kadhalika manispaa ya Mikindani. Eneo hili tunatumia zaidi ya shilingi bilioni 840. Huku tunajenga barabara za kisasa, tunaweka mifereji, tunaweka taa za barabarani, tunaweka madampo na kuwanunulia mitambo kwa ajili ya usafishaji katika maeneo hayo. Leo hii ukifika miji hiyo, ukitembelea kama ulitembea 2015 na ukiangalia mwaka 2019 ni vitu viwili tofauti.
Lakini ile moja, lakini kuna mradi mwingine tunatumia zaidi ya shilingi bilioni 660. Mradi huu tumeuelekeza katika jiji la Dar es Salaam, unaitwa DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Project. Mradi huu tumetumia bilioni 660 kama nilivyosema. Ni lengo letu ni kwamba kuweka mtandao wa barabara za lami katika miji na viunga mbalimbali vya Dar es Salaam ambao wananchi walikuwa wakikwama sana kusafiri, kuweka maeneo mengine masoko ya kisasa, kuweka maeneo mengine vituo vya afya, kubadilisha mitaa yetu takriban mitaa 14 ambayo ilikuwa imejengwa squatter, watu wawe na access road waweze kusafiri vizuri. Leo hii Dar es Salaam tumeamua kulibadilisha jiji lote Dar es Salaam. Itapofika mwaka 2020 ni dhahiri kabisa mtu ambaye alikuwa hajafika Dar es Salaam ndani ya miaka mitatu iliyopita, inawezekana mtu huyo inabidi ashikwe mkono, kwa sababu kuna baadhi ya mitaa mingine inawezekana akapotea. Na mfano mzuri naomba niwaambie Watanzania ni kwamba hata wanapoendelea maeneo ya Kijichi, maeneo ya kule ya Twangoma, lakini ukija hapa maeneo ya makumbusho, hali ya makumbusho ya zamani na hivi sasa, nenda maeneo ya Kiwandani, nenda barabara ya Kilongawina, kila eneo Dar es Salaam tumeamua kuibadilisha yote kwa kiwango kikubwa. Dar es Salaam itakuwa ni miongoni mwa jiji bora zaidi lenye mtandao wa barabara mzuri zaidi. Lakini hata hivyo tumeamua kubadilisha ile mito ambayo ilikuwa ni mito changamoto kubwa. Sasa wakandarasi wako site wanatengeneza mito ile. Lengo letu ni kwamba kuondoa usumbufu wa mafuriko kwa wananchi katika mitaa mbalimbali, maeneo ya Keko, Mto Ng'ombe na maeneo mengine yote. Hii kazi kubwa inaendelea kufanyika. Kwa hiyo tumeamua katika jiji la Dar es Salaam kama ile miji mingine minane nilivyozungumza kuibadilisha. Lakini tuna manispaa zetu na halmashauri zetu za miji takriban 18. Huku tunapeleka zaidi ya shilingi bilioni 560. Hizi bilioni 560 zinaenda kuhakikisha tunaboresha barabara za kisasa, tunatengeneza stendi za kisasa, tunaweka taa za barabarani, tunaweka mifereji na sehemu zingine tunaweka sehemu za kupumzikia. Na ndio maana leo hii ukienda Bariadi, ukienda Musoma, ukienda Sumbawanga, kokote unakopita. Ndio maana hata mkuu wa mkoa wa Tabora pale alisema ukifika Tabora kama uko Toronto. Ile ni kazi inayofanywa na TAMISEMI. Lakini hii kazi hii tunafanya katika manispaa zote Tanzania na halmashauri za miji yote Tanzania 18. Leo hii aliyopita mtu katika maeneo hayo miaka mitatu minne iliyopita, akifika leo hii ni mambo ya maajabu. Na ndio maana kuna watu juzi juzi tulifika nao kule Sumbawanga, wengine wakawa wanashangaa kuona Sumbawanga ni mji ambao una barabara nzuri za kisasa, mtu hawezi kuamini. Lakini ukifika mji wa Mpanda pale mpaka unakuta stendi ya kisasa ya Mpanda ya gorofa, huwezi kuamini. Lakini ukienda Singida kote unapopita, ukienda Babati, ukienda Iringa, ukienda Morogoro, ukienda Moshi, kote huko tumefanya mapinduzi makubwa TAMISEMI kuhakikisha miji hii inakuwa ni miji kivutio sana. Lakini sambamba tunajenga masoko ya kisasa ambayo hayajawahi kutokea katika kipindi chote. TAMISEMI imeamua kuhakikisha kipindi hichi ambayo sasa tumekamilisha miaka minne ya utawala wa Dr. John Pombe Magufuli, nchi yetu iweze kubadilika. Kwa hiyo katika sekta ya miundombinu huku tunafanya kazi kubwa sana. Lakini eneo lingine ambalo tunalifanyia kazi swala zima la kuwawezesha vijana, walemavu na hali kadhalika kina mama. Katika eneo hili tunakumbuka kwamba zamani kulikuwa na mikopo hii ya kina mama na vijana ilikuwa ikitolewa. TAMISEMI tumeamua kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mwaka jana tulipitisha sheria maalum inayosimamia maeneo hayo. Na tumefanya hivyo kwa sababu huku nyuma hata mikopo ilikuwa ikitengwa ya 10% kutoka katika mapato ya ndani ilikuwa haitolewi ipasavyo. Ni kwa sababu tulikuwa hatuna sheria. Mwaka jana tukaamua kuweka sheria maalum ambayo yenyewe watu mikopo itakuwa inatolewa bila riba. Na ina maana bila riba maana itawaongeza watu kuweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, kwa sababu inaonekana tumeondoa vikwazo vya aina mbalimbali. Na ndio maana mwaka huu unaona kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, mwaka 2019 mwezi wa 8, mwezi Agosti, nilitoa ripoti kwamba mikopo iliyopelekwa kwa makundi haya matatu, walemavu, vijana na kina mama, ilifika shilingi bilioni 47 kwa mwaka mmoja. Haijawahi kutokea, ni historia ya kwanza kwa nchi hii. Mikopo ile imetumika katika ujenzi wa viwanda vidogo, kuwapeleka watu katika ujasiriamali. Na ndio maana tukumbuke kwamba nilipotoa ajenda ya ujenzi wa viwanda 100 mwaka 2017, nilipoelekeza wakuu wa mikoa kila mkoa ujenge viwanda 100 kwa lengo tujenge viwanda 2600, matokeo yake kutokana na kutumia hizi fursa mbalimbali, ndio maana baada ya tathmini ya miezi 12 viwanda 4877 sawa na utekelezaji wa lengo asilimia 186, haijawahi kutokea. Tumeweza kufanikiwa hilo. Kwa hiyo TAMISEMI tumeamua ndani ya miaka hii yote ya Dr. John Magufuli kufanya mapinduzi makubwa. Na hii kazi hii naomba niwashukuru sana wadau mbalimbali, na hasa niwashukuru timu yangu ya TAMISEMI hapa kwa kiwango kikubwa. Nina timu nzuri na manaibu wangu wazuri ambao Bwana Kandege na hali kadhalika Waitara. Tunapambana kuhakikisha timu nani kazi hii inaenda kwa kubwa. Lakini mshukuru katibu mkuu wangu Injinia Nyamuhanga na wasaidizi wake wote watendaji. Kazi sasa TAMISEMI ya sasa sio TAMISEMI iliyopita. Tukumbuke Mheshimiwa Rais alipokuwa akizindua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la 11 mwezi Novemba Mwaka 2015 alizungumza wazi katika ofisi ambayo inamtia kichefuchefu iliyokuwa ni ofisi ya TAMISEMI. Na ndio maana wakati anaunda baraza lake akaamua ofisi ya TAMISEMI iwe chini ya ofisi yake. Leo hii TAMISEMI katika wizara bora unaweza ukajivunia ni wizara ya TAMISEMI. Kwa sababu hii kama ndio timu ya mpira, siku zote nasema kama ndio kiungo mchezeshaji. TAMISEMI isipocheza vizuri timu imekatika. Kwa hiyo sisi TAMISEMI tumeamua kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanapata fursa na kiu ile ya maendeleo waliokuwa wanayo siku nyingi sasa. Sasa wanaweza kuipata vizuri. Lakini washukuru sana timu zangu za mikoa, wilaya, mpaka kule katika mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa kweli sasa watu wamebadilisha. Tujue kwamba utendaji watu wa kazi huko zamani na hivi sasa ni vitu vimebadilika, hasa ukiangalia weledi na utendaji wa kazi wa watendaji wetu katika mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hakika binafsi naomba niseme kama nikiwa waziri kijana kuliko wote, niliopewa wizara kubwa kuliko zote, ninajivunia sana kupewa dhamana hii katika utawala wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu ninaamini kwamba kwa hizi kazi tulizoziacha tayari tumeshaweka legacy. Tumeshaacha nyayo ambayo ninaamini watu siku za usoni wanapokuja watakuja kuona kwamba tumefanya kazi kubwa sana. Lakini hata hivyo naomba niwaambie, sasa tumebakia kiporo cha mwaka mmoja 2020 kukamilisha miaka mitano ya kipindi cha kwanza Dr. John Pombe Magufuli. Naomba niwaambie, mwakani sasa tunaenda kuhakikisha tunafanya finishing. Tunaenda kufanya finishing, watu wataona mapinduzi makubwa katika afya, mapinduzi makubwa katika elimu, mapinduzi makubwa katika miundombinu ya barabara, mapinduzi makubwa katika kuwawezesha makundi mbalimbali, mapinduzi makubwa katika uweledi wa watu kufanya kazi katika mamlaka ya serikali za mitaa. Hili kwangu mimi binafsi najivunia sana kusema TAMISEMI imeamua kuhakikisha Watanzania sasa wanapata matunda mazuri ya utawala wao wa serikali ya awamu ya tano.
Mtazamaji wa Maelezo TV, baada ya Mheshimiwa Selemani Jafo, je, ni kiongozi gani ambaye anafuata kutujuza mafanikio ambayo yamefikiwa katika kipindi hiki cha awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli? Kwa habari za uhakika endelea kuangalia Maelezo TV. Kipindi ni Tumeamua. Kwa heri.
Miaka 4 ya kuboresha maisha ya watu.